Fungua kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili, soma mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 7. Amen. Hiyo Yohana aliyeandika vitabu vinne vitano, Mungu alimuonyesha mambo ambayo yaliyokuwepo wakati huu na yatakayokuwepo, yale aliyoyaona na yale yaliyopo na yale yatakayokuwepo baada ya hayo. Kwa hiyo kinazungumza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya mwisho wa ulimwengu na mambo ambayo hatima ya taifa la Israeli. Jamani amen. Jamani amen. Kwa hiyo ni kitabu cha Ufunuo, ni kizuri sana ukisoma kulingana na nyakati tulizo nazo ili kuelewa mambo mbalimbali. Amen. Sasa Yohana mmojawapo ya mambo ambayo aliambia ayaandike ni pamoja na mambo ambayo yalikuwa yanahusu makanisa saba. Sema makanisa saba. Makanisa saba. Mojawapo aliyoambiwa ayaandike kwamba uyapeleke kwa makanisa saba. Alionyeshwa mambo ambayo kwa kila kanisa yalikuwa nayo. Sema amena. Kila kanisa lilikuwa na mambo fulani hivi ambayo aliyaona. Yalikuwepo mambo mazuri kwa hilo kanisa na yalikuwepo mambo ambayo tuseme changamoto iliyokuwepo kwa hilo kanisa. Kwa hiyo aliambiwa kwa malaika ambaye ni kama mchungaji anayesimamia makanisa na watu wake kwamba ayapeleke kwa hayo makanisa. Na sasa tunakwenda kuangalia miongoni mwa hayo makanisa, kila kanisa kwa wale wasomi wanaelewa lilikuwa na tabia yake, lilikuwa na mambo yake, lilikuwa na uzuri wake. Sema amen. Kwa hiyo mchana wa leo au siku ya leo tunakwenda kuangalia kanisa mojawapo katika makanisa yale yaliambiwa, aliyokuwa Yohana ameambiwa kwamba ayapelekee ujumbe. Na hili kanisa mojawapo ni kanisa la Efeso. Sema Efeso.
Efeso.
Naomba tusome sasa.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio. Ndio.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo,
Naja.
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Amen. Karibu mzee Sabato tuombee kwa Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Jehova. Asante kwa wakati huu mzuri Mungu ambao Jehova unakwenda kusema nasi kupitia neno lako mfalme wa mbinguni. Umemwandaa mtumishi wako mchungaji wetu ili atulishe maneno yatokayo kwako mfalme wa mbinguni. Baba yangu na Mungu wangu, ninakusihi umpake mafuta mwezeshe kunena neno lile ambalo umeliweka katika moyo wake.
Nasi fungua masikio yetu ya rohoni, mfalme wa mbinguni, tukapokea kile ambacho umetuandalia katika siku hii ya leo, mfalme wa mbinguni. Anza nasi katika kipindi hiki cha mafundisho, ukamalize pamoja na sisi. Ni katika jina tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe ambayo Mungu ameweka neno lake ndani yangu, tutiane moyo na kuhimizana kwamba andika ujumbe unaosema Mungu ananijua nilivyo. Mungu ananijua nilivyo. Amen. Sema Mungu ananijua. Mungu ananijua. Haleluya. Msukumo huu nimeupata ukisoma kwa habari ya makanisa yote saba haya, utagundua ya kwamba Mungu anaeleza kwa kila kanisa lilivyo. Jamani, amena.
Amina.
Anaeleza, anamwambia Yohana kwamba hili kanisa lina 1, 2, 3, lina tabia hii, lina matendo haya, na kwa kila kanisa yako mambo ambayo yanambariki Mungu. Jamani, amena. Jamani, amena.
Amina.
Lakini yako mambo ambayo Mungu anamwagiza Yohana akawaambie wayatengeneze. Haleluya.
Amen.
Wayatengeneze. Anamwambia jinsi ilivyo. Na hii tabia yote tunaposoma kitabu cha Ufunuo, na inawezekana tabia zote nzuri zikawepo katika kanisa moja. Jamani, amena. Zote hizo. Lakini inawezekana pia tabia zote ambazo zina changamoto ambazo Mungu aliziona akamwagiza Yohana ili kwamba akatengeneze, nazo zinawezekana zikawepo ndani ya kanisa mojawapo, huenda kama sisi. Maana ndani ya hiyo kanisa anapozungumza hizi, ndani ya hizo tabia ni mambo ambayo yanakuwepo ndani ya watu. Jamani, amena. Ndani ya watu, ndani ya watu, ndani ya watu yanakuwepo haya mambo. Sasa sisi leo tunaposoma kitabu hiki na sura na matangazo ya makanisa, tuna uwezo wa kuangalia na kujichunguza na kuelewa ya kwamba kama vile Mungu alivyomwelekeza, alivyoongea kwa Yohana akianza kumfunulia tabia na mwenendo wa kila kanisa na kwa malaika mmoja mmoja. Alijuaje? Alijuaje? Angeweza kuingia akasema yeye mwenyewe, lakini anamwambia Yohana, nenda kawaambie hayo makanisa, ukayaambia hayo makanisa ya kwamba najua, jamani, haleluya, naujua tabia yao, najua mwenendo wao. Kila kanisa anasema nakujua, mengine anasema najua uvumilivu wako, anasema mengine najua jinsi ulivyo. Kila mstari kwa kila kanisa anatamka neno najua. Sema najua. Sema Mungu anajua. Mungu anajua. Hata anajua nini? Hata kwetu leo sisi leo tulipo hapa, niseme kidogo ya kwamba Mungu ananijua. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema kwa sauti, hata wewe leo, Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Mungu ananijua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama anakujua, Mungu hawezi kukujua bila kukuona. Haleluya. Sema ananiona. Ananiona. Mungu anajua kuliko ninavyokujua mimi. Jamani, amena. Mungu anakujua wewe kuliko ninavyokujua mimi. Naweza kukujua kwa nje, kwa sura ya nje hivi, nikakusifu, nikakutukuza, nikakushangilia, lakini Mungu anaweza kujua pia kwa sura nyingine, ile sura yako ya ndani. Haleluya. Niseme kidogo. Siku moja nani Samueli ametumwa kwa nani? Kwa ilikuwa Samueli ametumwa kwa Yese.
Bwana Yesu sana. Kwa ajili akampake mafuta nani? Daudi.
Daudi.
Lakini alipofika kwa Yese, ni Samueli anamwangalia, anaangalia watoto wa nani yule wa Yese.
Wa Yese
Anamleta mtoto wa kwanza, anamwona ni mzuri, anaona anastahili sifa. Mungu Samueli akasema bila shaka Masihi wa Bwana ni huyu.
ni huyu.
Jamani, amena, ni huyu.
Amen.
Kwa hiyo sababu alikuwa anaangalia umbile, anaangalia uzuri, anaangalia jinsi alivyo, anaona huyu anastahili. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sikiliza kidogo, niseme hapo kidogo. Kijana, unapotaka kuoa, ni sawa, unaweza kuangalia sura ya nje, lakini sana tuna wakati mwingine tunajikwaa kukosea watu wengi kwa sababu tunaangalia sura ya nini? Ya nje. Lakini pamoja na kuangalia sura ya nje, msikilize Mungu anasema nini. Anataka kuambia sio, hata kama unapenda, hata kama unaona huyu dada ameumbika, huyu dada ana sura nzuri, huyu dada ameenda shule, jamani, haleluya. Lakini Mungu anaweza kuambia sio kweli, sio kweli.
Kweli.
Jamani, Mungu anaweza kukataza au anaweza kusikataza?
Anaweza.
Anaweza kukataza, akataza.
Anaweza.
Alimkatalia Samueli. Jamani, haleluya.
Amen.
Alimkatalia nani?
Samuel.
Samueli. Kwa hiyo sio tu kwa kijana, lakini jambo lolote unalotaka kufanya lazima mshirikishe Bwana.
Amen.
Lazima mshirikishe nani? Bwana.
Bwana.
Samueli alipomshirikisha Bwana akamwambia huyu sio, nimemkataa. Akaja wa pili akasema bila shaka ni huyu, akasema huyu naye sio, nimemkataa. Akaja wa tatu, mpaka si wangapi? Daudi alikuwa wangapi kuzaliwa? Wasome, alikuwa wangapi? Yose alikuwa watoto wangapi? Wangapi? Wanane. Kama ni wanane, kasome pale. Wanane. Baadaye akasema sasa tutafanya nini? Kwani nimekuja kwa akili yangu, mbona Mungu ameniita? Amekuwa saba hamna. Ikabidi muulize, watoto wako ni hawa tu? Hata Yesu mwenyewe alikuwa amekadharau kingine kamoja kadogo, amekaweka huko uchungani. Mungu Yesu akasema ninako kadogo kamoja kako huko kanachunga. Mungu Samueli akasema hatutakaa mpaka atakapofika. Jamani, amena. Kakaja kadogo dogo kalikozaliwa kukataliwa na kaka zake, kimewekwa mwishoni mwishoni. Halafu Bwana akamwambia ndio huyu. Haleluya! Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niseme asubuhi ya leo, kuna watu wengi wamekataliwa, hawajachaguliwa katika ufalme wa Mungu. Haijalishi una pesa, haijalishi una elimu nyingi, haijalishi ni wakubwa, wana majina makubwa duniani, wametikisa katika ulimwengu huu, lakini Bwana hajawaokoa, hajawachagua. Lakini wewe umechaguliwa na Bwana. Haleluya! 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 Maana Bwana anaangalia moyo. Sema moyo.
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 Amen. Soma kwanza. Hapo nakujengea msingi, niende mahali. Mungu ana macho. Sema Mungu ana macho.
Mungu ana macho.
Mungu ana macho. Hebu fungua Zaburi kidogo. Zaburi 53 mstari wa 2 na wa 3. Zaburi wa 3.
Nitasoma Zaburi ya 53 mstari wa 3 inasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Toka mbinguni aliwachungulia wanadamu. Mwenye akili amtafutaye Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, kumbe Mungu ana macho. Anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia nani? Wanadamu. Umefika mstari wa 3.
Watatu unasema, kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema. Amen. Kumbe ninachotaka kuangalia pale kabla Mungu aliyoyaona, lakini nataka kusema kwamba Mungu kumbe anajua, kwa sababu ana macho, ana uwezo wa kuwachungulia wanadamu. Sema amen. Na akiwachungulia, hachungulii tu kwa sura ya nje, anachungulia mpaka moyoni. Sema moyoni.
Moyoni.
Jamani, haleluya. Anawaangalia. Kwa hiyo siku moja alichungulia, akawachungulia wanadamu, akaangalia, akaona kwamba hakuna hata mmoja anayemtafuta nani? Mungu. Wote wamepotea, wameoza wote, kila mtu Yananiona. Mpe Yesu makofi. Zaburi 34 mstari wa 15.
34 mstari wa 15, Biblia inasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao.
Macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Endelea kidogo. Bado
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya,
uso wa Bwana juu ya watenda mabaya,
aliondoe kumbukumbu lao duniani.
aliondoe kumbukumbu lao wapi? Kumbe Mungu anachungulia, anatujua kwa sababu ana macho yanayoona. Anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Haleluya jamani, haleluya. Kumbe Mungu anatujua katika sehemu mbili, anawajua wenye haki na anawajua waovu. Sasa asubuhi ya leo sielewe uko upande gani, uko upande gani? Anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Ukiwa mwenye haki, macho ya Bwana yeye yanakuelekea huko katika jina la Yesu. Ndipo ambapo anaiambia haya makanisa la Efeso, kwa sababu anajua haki yake, haki walionayo wa Efeso, na anajua changamoto walionayo. Sema amena. Semeni amena. Daudi anasema Zaburi 139. Anasemaje? Anasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Hebu soma hapo.
Nasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu
Umenifahamu. Kumbe Mungu anajua mpaka wazo. Jamani, kweli analijua mpaka wazo. Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
mbali.
Anafahamu mawazo yako. Huyu ni Mungu, ni Mungu wa kuogopa. Endelea.
Umepepeta kwenda kwangu
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu.
na kulala kwangu. Umeelewa na njia,
Haleluya.
maana hamna neno ulimini
Hamna neno, sema hamna neno ulimini mwangu,
usilolijua.
usilolijua kabisa. Kasome nyumbani, natosha. Kumbe Mungu anaelewa mpaka maneno. Sema maneno.
Maneno.
Anajua mpaka maneno. Hebu jifikirie, katika siku nzima unaweza ukaongea maneno mangapi? Na katika maneno hayo yako mema na yako mabaya. Kweli sio kweli? Lakini hayo yote kumbe Mungu anayajua. Haleluya jamani, haleluya. Unachukia kujulikana na Mungu? Unachukia kujulikana na Mungu? Hapana, hatuwezi kuchukia kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyetuumba na hatuwezi kujificha. Daudi anasema hata kama ningepanda ningefanya kuzimu kitanda changu, ningefanya kuzimu kitanda changu, anasema huko nako mkono wako utanishika na tena utaniongoza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa sababu ninajulikana na Bwana, ninajulikana na Bwana, ninajulikana na Bwana. Unajulikana na Bwana, unajulikana na Bwana, iwe usiku iwe mchana, unajulikana na Bwana. Haleluya, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Unajulikana moja na unajulikana na Bwana, unajulikana na Bwana. Turudi pale kitabu cha Ufunuo, turudi pale kwa kitabu cha Ufunuo, tuangalie mambo ambayo Mungu anayajua. Haleluya. Tuangalie mambo ambayo machache ambayo Bwana anatujua kwa hayo. Anza kusoma tena.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza kuendelea.
Ufunuo sura ya 2. Ndiyo, Ndiyo.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara.
Ndiyo. Andika. Yes.
Ya dhahabu.
Endelea.
Nayajua matendo yako.
Jambo la kwanza, anayajua matendo yetu. Tulia. Jamani amena. Jamani amena. Jamani amena. Jamani haleluya. Kaa tu chini kwanza, tutakwenda. Anayajua matendo yangu. Sema matendo yangu. Matendo yangu. Matendo yetu yote hatuwezi kumficha Bwana, anayajua matendo unayotenda mchana, matendo unayotenda usiku, yeye hakuna hata jambo moja asilolijua. Semeni amena. Bwana Yesu sana. Matendo yaliyoko katika nuru anayajua, matendo yaliyoko gizani anaya. Niseme kidogo. Siku moja waliamua kutenda matendo Kaini na Habili. Wangapi wanajua? Tushasoma habari zake. Kaini na nini? Na Habili. Kaini na Habili wanakwenda mbele za Bwana, kila mtu na sadaka yake. Haleluya. Kila mtu na sadaka yake. Baadaye anaona Kaini, anaona Abeli amebarikiwa, Abeli anainuliwa, Abeli anaendelea mbele. Matokeo yake Kaini akajaa uchungu, akajaa maumivu, akajaa hasira, akaanza kukasirika. Kwa nini Abeli anabarikiwa? Kwa nini sadaka ya Abeli inapata kibali? Akakasirika, akamchukua kaka yake, ndugu yake mdogo wake, akamchukua akamwambia twende uwandani. Haleluya. Kabla hajafanya maamuzi hayo, Mungu anatokea anasema naye. Haleluya. Jamani, haleluya. Akamuuliza, unafanya vizuri kukasirika? Kwa nini unakasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Anamuuliza kwa sababu anajua matendo yake, anajua hali yake, anajua nililowaza. Kama nilivyosema ya kwamba Daudi anasema umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwa hiyo kwenye ile wazo la Kaini Mungu alijua, akamfuata huko kwenye ile wazo. Kwa nini unawaza haya? Kwa nini unawaza hili? Ukitenda vema hautapata kibali. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akasema usipotenda vema dhambi ipo inakuotea ya kupasa uishinde. Nami nasema shinda lile wazo baya lililoko ndani ya moyo wako, shinda lile wazo baya lililoko ndani ya fikira zako, shinda lile wazo baya la kutaka dogodogo, la kutaka wanawake, la kutaka kutofanya vizuri. Anasema ukitenda vema utapata kibali mbele za Bwana. Anasema usipotenda vema dhambi ipo inakuotea na inakutamani, yapasa ushinde. Nami nasema shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya mawazo mabaya, shinda dhambi ya mawazo mabaya, shinda dhambi ya mawazo mabaya, maana unajulikana na Bwana. Shinda dhambi ya kukata tamaa, shinda dhambi ya kukata tamaa. Usikate tamaa, usiache. Kuna wengine wanataka kuahirisha lile tendo jema ambalo unataka kulifanya. Ushinde hayo mawazo, sio ya Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kaini akakataa, alimgomea Mungu. Sema alimgomea aliyesema naye. Kwa hiyo kuna watu wagomaji wanagoma kimya kimya, wanajikuta tu wanasema ndio amen, lakini washangaa kuelekea waji wamegoma. Mwambie usiwe kama Kaini, wanagoma kimya kimya, lakini sio wewe. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ukitenda vema kibali cha Mungu kipo. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Ukitenda vema kibali cha Mungu. Mungu anajua matendo uliyo nayo, Mungu anajua hali uliyo nayo, Mungu anajua vile unalowaza katika jina la Yesu. Jambo la pili, soma tena.
Na taabu yako.
Na anasema najua matendo yako, lakini naijua taabu yako. Sema taabu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi kwa kuwa anaijua taabu yako, anaijua taabu yako. Nami nasema mchana huu leo au asubuhi ya leo ya kwamba taabu unayotabika, taabu unayotabika kwenye maombi, taabu unayotabika kwenye maisha, taabu unayotabika ya kiuchumi, taabu unayotabika ya kiafya, anaijua taabu yako, hawezi kukuacha.
Bwana Yesu, kwa sababu anaijua taabu yako, anaijua taabu yako. Aliona taabu ya Waefeso. Waefeso walitaabika. Ukisoma kitabu cha Waefeso ndio utajua ya kwamba jinsi walivyoweza kumtumikia Bwana, jinsi walivyoweza kushinda changamoto. Waliinuka maadui, maadui wengine waliwapiga, waliwapinga, lakini wale walisimama imara katika imani. Mungu alijua taabu yao, ndio maana Mungu anamtuma Yohana, anamwambia nenda kamwambie malaika wa Efeso anajua taabu yake, anajua taabu yake, anajua taabu yake. Lakini jambo lingine anasema jambo la tatu, anajua subira yake na uvumilivu wake. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu anajua taabu yako. Mungu anajua subira yako. Mungu anajua uvumilivu wako. Usichoke kuvumilia. Yawezekana umevumilia siku ya kwanza, una mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mungu anajua. Mpigie Bwana Yesu makofi, kwa sababu anajua unayopitia, anajua changamoto uliyo nayo. Usikate tamaa, usife moyo ukasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Nasema Mungu anakujua, anajua magumu uliyo nayo, na maana yake baada ya kukujua, anasema baada ya subira yako atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja. Mwambie jirani yako atakuja, atakuja, atakuja tu, atakuja Mungu kwenye maisha yako, atakuja mama yangu, atakuja mwenyewe, kwa sababu anakujua vema. Imani ni kung'ang'ana na kusubiri Bwana na kusonga mbele. Yeye atatokea kwenye magumu, yanatokea tunaposubiri, lakini tunakaza mwendo, tunaendelea mbele. Haleluya jamani, haleluya. Mungu hashindwi, vyote sisi ni viumbe vyake na anafanya kama atakavyo. Anajua maskini wako, anajua shida yako, anajua maumivu yako ya moyoni, anajua unayoteseka, anajua. Mungu atafanya. Mungu atafanya Elisa. Mungu atafanya. Mungu atafanya. Hajawahi kushindwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Anasema najua taabu yako na umaskini wako na shida yako. Kuna watu wanateseka na huzuni, mimi jamani sina mume, itakuwaje? Angalia kulivyo huzuni wanaume zao. Wengine kuna mwanamke akajumba pale na mama wanakuja wenyewe nafuata. Mimi Mungu atanikumbuka lini? Acha kulia. Mungu anajua. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi sina kazi, sina. Jamani mimi, angalia tu uchumi kaa vibaya, itakuwa ninakwambia endelea mbele. Mungu anajua kwa umepanga. Mungu anajua na mzigo. Yeye atafanya kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hilo? Wangapi wanaamini? Kwa ajili ya Kristo Yesu una faida kubwa. Haleluya. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Jambo lingine, sema jambo lingine. Sasa nisikilize. Huo mstari unaonyesha mambo ambayo yalikuwa yanapitia kanisa la Efeso. Walikuwa wanapitia kwenye taabu, ndio maana waitwa najua uvumilivu wao. Walikuwa wanapitia kwenye shida, Mungu anasema alikuwa anazijua. Na wewe unapita shida yoyote, usikate tamaa. Mungu anazijua. Anajua unapovumilia. Anajua unapopata shida. Anajua changamoto hizo nazo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa lakini jambo la nne, jambo la nne, pamoja na kujua mambo yote hayo, alikuwa ana neno kwake. Sema ana neno. Hili neno huenda lilikuwa linachelewesha baraka za Waefeso. Jamani neno. Hili neno lilikuwa huenda lilikuwa linawachelewesha. Mungu anajua kila kitu, lakini akiangalia upande mmoja anasema nina neno kwako, nina neno kwako. Pamoja na kuja kwamba najua hayo mazuri, pamoja kwamba najua uvumilivu, kwamba najua hiyo taabu, najua hiyo dhiki, lakini nina neno. Nami mchana wa leo nasema sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Neno la Waefeso ambalo Mungu Yohana alimtuma, Mungu Mtume Yohana akawaambia Waefeso ni neno moja tu, ya kwamba ni kuhusiana na upendo, upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Sasa Mungu anazungumza, anasema, najua taabu yako, najua umasikini wako, najua huzuni zako, najua, lakini pia najua ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza, umeuacha upendo wa kwanza, umeuacha upendo wa kwanza. Nami nasema mchana wa leo, angalia upendo wako wa kwanza, upendo wako wa kwanza. Una Mungu anajua upendo ulio nao, upendo ulio nao wa kwanza, jinsi ulipookoka, upendo ulipoanza kuokoka, upendo ulipokuwa unampenda Mungu. Leo hii jichunguze ndani ya moyo wako, upendo wako wa kwanza ukoje? Haleluya, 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 haleluya! Upendo wa kwanza, upendo wa kujitoa, upendo wa kwanza, upendo wa ibada, upendo wa maombi, upendo wa kwanza, upendo wa kuja kanisani unakimbia, upendo wa kwanza leo ukoje? Haleluya jamani, haleluya! Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza kwa makini. Naona nataka kuna mahali nataka kupelekwa, lakini jizuia kidogo nikufikisha mahali ili kunielewa vizuri. Nataka nisihubiri tu, nataka nifundishe kitu. Sikiliza, upendo ni nini? Upendo ni kitu gani? Upendo ni ile hali inayotoka ndani ya moyo wa mtu, inayomsukuma mtu kutenda, kumtendea mtu ama kumtendea Mungu mema, kumfanyia mtu ama kumfanyia Mungu mambo mema. Mambo mema ni ile hali inayomsukuma mtu ndani, ni ile hali ya ndani ya moyo inamsukuma mtu kwamba huyo mtu anasukuma kutenda mema, anasukuma kufanya mambo mazuri, anasukuma, kuna msukumo wa ndani amtendee mema, na kama ni Mungu anamsukuma, anasukuma kutenda mema kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya Kristo Yesu. Hebu angalia msukumo wako wa ndani unakusukuma kumfanyia nini Yesu? Unasukuma kufanya nini kwa ajili ya Kristo Yesu? Upendo wa kwanza, ile hali ya msukumo, msukumo wa ndani inayosukuma utende mema, lakini na kusukuma kumtakia mwingine heri. Maana kumtakia mwingine heri, kama ni mtu unamtakia heri, kama ni mwenyekiti unamtakia heri, kama ni mzee wa kanisa unamtakia heri, kama ni mchungaji unamtakia heri. Haleluya! Ndivyo maana hata Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, maana hao watamuona Mungu. Unasukuma na upendo. Siwezi kumtakia heri mwingine kama sina upendo naye, kama sisukumi na upendo, kama sisukumi na upendo. Na upendo huo unasukuma ndani, hata kumtakia heri, hata najitoa kwake, hata natoa vitu kwa ajili yake, kwa sababu namtakia heri, namtakia heri. Huo ndio ulikuwa nao wa kwanza. Huo ndio unapookoka tunakuwa nao, tunatakiana heri, tunatakia mema, tunamwambia Baba ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana, nimefurahi kukuona, gauni lako hili limependeza, wewe umependeza, umevaa magauni haya siku nyingi, lakini na leo ni kali kweli kweli. Ninakutakia heri, ninakubariki, ninakuombea neema. Nisipokuona sijisikii vizuri, ninakupigia simu, Baba Toni uko wapi? Uko wapi Baba Toni? Leo elekea kuona. Unasukuma na upendo, unasukuma na upendo. Ninakuombea, ninapopiga magoti nasema mkumbuke Baba Toni, mkumbuke Bwana, kumbuka shida yake, kumbuka kazi yake, kumbuka maisha yake. Nasukuma na upendo ulioko ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku nyingine napenda kwa Matoni, hata kama sina kitu, lakini na chochote ninacho, ninajitahidi, nasukuma na upendo hata kufanya kitu. Jamani, haleluya. Kanisa lazima kanisa liwe na upendo, lijaliane na kwenda kwa Elisa. Habari yako Elisa, sijakuona siku mbili tatu, kumbe ulikuwa unaumwa, unachukua kwenye pochi, unaangalia, hata kama una kitu kile ulicho nacho ninasukuma kukutoa, lakini angalia maneno.
Anasubiri kwa hamu. Hata kama ni kidogo, ingine baki na wang'ombe, lakini hii ni nauli itakuleta kwenye mazoezi siku ya Jumamosi. Niseme nisiseme, huyu dada anapenda kuimba, lakini anakosa nauli ya kutoka Mbweni kuja kwenye mazoezi. Lakini ule upendo unasupport ile huduma aliyokuwa nayo, aje kwenye mazoezi Jumapili, aje kwenye mazoezi Jumamosi, kwa sababu kuna upendo, unaona huduma ya Elisha ndani yake. Haleluya! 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 Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Jofu anatoka Kerege leo anatakiwa kwenye zamu aje Jumatatu, maana kazi ya mzee wa kanisa anatakiwa asimamie ratiba zote za ibada. Jumatatu angalie, hata kama afundishi lazima afikie, lakini Jumanne hata kama sio OK, lakini angalie OK wapo. Kama Jumatano hayo wa kwanza kufika kanisani, wa mwisho kuondoka. Alhamisi hivyo hivyo. Huyu mzee wa kanisa sasa anawezeshwaje? Lakini kama upendo wa kweli tuko nao, tunasema Jofu leo pokea kanauli kakutoe Kerege kakulete hapa. Haleluya, haleluya. Pe Yesu jirani, pe Yesu makofi, pe Yesu makofi. Mwambie upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Sema sita. Upendo wa kwanza. Hebu niseme sasa. Sema karibia hata kwenye ndoa upendo wa kwanza umepotea. Umepotea kwenye ndoa. Watu wanaoana wanakaa mwezi huu, baada hapo upendo wote hata kwa ndoa haupo. Mnakuja tu ndani naona kama nyama hivi. Chakula kile pale. Sio huyu jamani, sio nimekaa. Huyu ana hadi upendo wa kwanza hajawahi kuua. Hajawahi kuua. Na maigo yako akuponya. Unajua mimi napenda kuhubiri katika kwa mifano. Hata Yesu alihubiri kwa mifano. Jamani amena. Jamani amina. Jamani amina. Paulo anaelezea upendo. Paulo anasema ndani kama mkikusanyika, salimianeni watu wote kwa busu takatifu. Lakini leo usimbusu mtu. Subutu. Busu anapokupiga na picha. Mchungaji abusu washirika kanisa. Haleluya. Ndio maana nawaambia ninyi wakina kaka na dada msitembee ovyo. Unatembea tu namna hiyo. Umeshika na mkono hapa. Mchungaji fulani atembea na dada fulani. Wakati mwingine mnaenda kushuhudia watu na kushuhudia, tunasema hivi, ukienda kushuhudia nendeni haisa wanawake wawili mwanaume mmoja, au wanaume wawili binti huyu mmoja. Kiongozi tunapiga tembelea kaka, zimepigwa kwenye WhatsApp, zimerushwa kanisa la GMC la haribika. Naona sifa hiyo mbaya, sema mbaya. Ulimwengu leo umebadilika, lazima tuwe na hekima na busara. Haleluya, tuelewe jinsi ya kumtumikia Mungu inavyotakiwa katika jina la Yesu. Amen, amen. Maarifa yaongezeke, lakini katika haki na kweli, sio katika dunia. Dunia ikienda hivi, lazima tunakuwa wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Haleluya jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Na ikatokea mmechumbiana hapo, nakwambia sasa ni si wachumba. Wanajua wachumba, unajua wachumba duniani, unajua wachumba huko. Sikiliza, hata kama mmechumbiana kuna kanuni, kuna utaratibu wa kuongea na wa kupigana simu. Haleluya. Huyu tunatunza upendo wa kwanza wa Yesu Kristo. Na magari njia itakuwa njia zetu zifanane na mataifa, zifanane na dunia, kwa sababu tumeokoka. Tumaini letu si kukaa duniani, tumaini letu ni kumuona Yesu. Tunapokuwa duniani tujitunze, maana sisi ni mwili wa Kristo. Haleluya. Anasema mjue ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hilo hekalu, Mungu atamharibu huyu mtu huyu. Mungu ana hasira na kanisa. Mungu ana wivu na watu wa Mungu. Anasema atakayeharibu hekalu langu, mwili wako ni hekalu la Kristo Yesu. Ukiliharibu atakuharibu wewe, maana roho yako haitapona. Haleluya. Jamani, haleluya. Halo. Haleluya. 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 Lengo letu sio kuishi duniani. Lengo letu baada ya maisha haya tumuone Kristo. Saa ni mbaya. Ufunuo inaandika, myaonapo hayo changamkeni, maana ufunuo inapohubiriwa ni saa mbaya. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Anahitaji I tell you now. Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza. Ni upendo uliojaa msamaha. Sema umejaa msamaha na kujitoa. Aina za upendo. Aina za upendo. Kuna upendo unaitwa upendo wa kirafiki. Unaitwa fileo. Sema fileo. Huu alikuwa nao Daudi na Yonathani. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kasome nyumbani. Daudi na rafiki yake Yonathani walishikamana katika upendo wa fileo. Kuna upendo unaitwa wa kifamilia. Sema wa kifamilia. Sema upendo wa kifamilia. Unaitwa storge. Huu ni upendo wa familia, baba, mama, kupenda watoto wako. Jamani, amina. Kusamini watoto wako, somesha watoto wako, fundisha watoto wako. Na huu upendo, sikiliza nikwambie, sikiliza, siku hizi leo tuna kizazi kigumu. Kuna maadili wewe mzazi ulilelewa nayo. Sawa jamani? Yaani kila mtu ana saikolojia ya kupokea mambo. Ulipokea mambo gani yako mambo ya kimsingi? Tumepokea mambo ya Biblia ambayo ni safi. Tumepokea mambo ya maadili ya kijamii. Sawa jamani? Ya kawaida kabisa kulingana na mazingira yako, mambo mema tumefundishwa. Mimi nimefundishwa nyumbani tuliona wazee. Binti hawezi kukuletea maji, yeye anakuletea maji ameshika kiuno. Hata kama hujaandikwa kwenye Biblia, ni sahihi wewe ukiangalia mazingira. Ni sahihi. Analeta maji binti kashika kiuno namna hii. Yatapigwa mateke hayo maji yako wewe. Hautarudi tena nyumbani, hautalala. Jamani amen. Na kijana hawezi kupokea kumletea baba maji ameshika mkono mmoja, hata kama yeye anatakiwa kupiga magoti. Lakini kama ni binti anatakiwa kupiga magoti na maji hivi. Haleluya. Kwani maadili ni mabaya? Si mazuri tu. Cha kila siku Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Una maadili gani? Lakini kijana anapeleka maji, anaenda kwa mikono miwili. Na mda anakuletea baba, anakuletea mama, anakuletea, haijalishi tu baba yako mzaa. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwa baba nyumbani kwenye maisha yake, anapeleka kwa heshima. Leo hii salamu ukipita salamu na unaporudi nyumbani, unatoka kazini, unatoka shule, kaa pale baba alipo, kaa weka kiti. Bwana za kwanza, Bwana asifiwe. Ndio salamu yetu ya imani ya Kikristo. Tukiokoka salamu yetu, Bwana Yesu asifiwe baba, Bwana Yesu asifiwe mama. Halafu tunapata salamu zingine kwamba umeshindaje, unaendeleaje, halafu unaeleza mazuri toka ulikuwaje, umekutana nini, changamoto yako ni nini, kitu gani kimetokea, unaeleza nimefika pale, kaka mmoja kanisimamisha, kaniambia ananipenda. Leo hii mnaongeaga nini? Unaongea na mama yako. Kijana fulani, baba ameniambia eti ananipenda, ananioa. Siku hizi vitoto havisikii chochote kwa wazazi. Ndio maana wanaharibu, wanashindwa kujengwa. Kupenda mabinti utaambiwa tu. Lakini wewe akili yako kama unamjua Yesu unajilinda. Haleluya. Amen. Jamani, amina. Amina. Lakini unajichumbiana kwenye simu hovyo hovyo, vurugu vurugu. Lakini sio wewe. Haleluya. Haleluya. Huo ndio upendo wa Yesu Kristo. Upendo, mpigie shangilia Bwana Yesu. Pokea na wewe upendo la Yesu Kristo. Haleluya. Pendo la Kristo linatupidisha. Linatupidisha. Maadili yanakwenda sambamba maisha yetu ya nyumbani. Mungu akubariki mama. Pendo la Kristo Bwana kujaza kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Usihubiri kwa hela hela. Mungu amegusa mwenyewe kutoa sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kwa hiyo kuna upendo wa kifamilia, wa utii, unyenyekevu, wa heshima. Warumi 12 mstari wa 10, tutasoma nyumbani. Warumi 12 mstari wa 10. Sasa nataka nimalize. Efeso 5 mstari wa no, huko ni mwingine.
Kuna upendo unaitwa wa kindoa. Sema kindoa. Sema wa kindoa. Na hivyo nasema wanandoa wote katika jina la Yesu Kristo, tudumu katika upendo huo. Sitaki kusoma haya maandiko maana hapa ni hadharani sana. Kasome nyumbani. Mithali sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19. Huu upendo wa kindoa wa wanandoa, wewe kama bado subiri. Jamani, amena. Subiri. Huu upendo wa wanandoa huko unaitwa eros. Sema eros. Na kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 inazungumza wajibu wa mwanaume na wajibu wa mwanamke katika upendo. Mwanamume ampende mke wake. Pende mke wako sana. Unajua hata kujibaraguza wanaume wote. Sikiliza. Sisi tupo kwenye kifungo. Sema kifungo. Yaani hata kujibaraguza ni kifo tu. Jamani, amen. Unaweza kujibaraguza, eti ameniusi sana. Ameniwekea chumvi kwenye chai. Utajipata. Hela yangu ya matumizi sitoki. Hata kujibaraguza ni wa kwako tu. Tafuta tu amani. Jamani, amena. Tafuta tu Unajua iko hivi. Kuna mambo mimi yanitesa. Mimi na ndoa sasa hivi mwaka wa 20 ngapi sijui. Nimekula kula ila mwaka jumba amezidi. Kwa hiyo nikiona magumu nakwenda kujifunza kwake. Hakuna umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Na kulala kwangu. Umeelewa na njia,
Umeelewa na njia zangu. Haleluya.
maana hamna neno ulimini
Hamna neno. Sema hamna neno ulimini mwangu
Mimi mwangu
usilolijua.
usilolijua kabisa. Kasome nyumbani natosha. Kumbe Mungu anaelewa mpaka maneno. Sema maneno.
maneno.
Anajua mpaka maneno. Hebu jifikirie katika siku nzima unaweza ukaongea maneno mangapi? Na katika maneno hayo yako mema na yako mabaya. Kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini hayo yote kumbe Mungu anayajua. Haleluya! Jamani, haleluya! Unachukia kujulikana na Mungu? Unachukia kujulikana na Mungu? Hapana, hatuwezi kuchukia kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyetuumba na hatuwezi kujificha. Daudi anasema hata kama ningepanda ningefanya kuzimu kitanda changu, ningefanya kuzimu kitanda changu, anasema huko nako mkono wako utanishika na tena utaniongoza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa sababu ninajulikana na Bwana, ninajulikana na Bwana, ninajulikana na Bwana. Unajulikana na Bwana, unajulikana na Bwana, iwe usiku iwe mchana, unajulikana na Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unajulikana moja na unajulikana na Bwana. Unajulikana na Bwana. Turudi pale kitabu cha Ufunuo, turudi pale kwa kitabu cha Ufunuo. Tuangalie mambo ambayo Mungu anayajua. Haleluya. Tuangalie mambo ambayo machache ambayo Bwana anatujua kwa hayo. Anza kusoma tena.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza kuendelea.
Ufunuo sura ya 2. Ndio, Ndio.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso,
Ndio. Andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Yes. Endelea.
Nayajua matendo yako.
Jambo la kwanza, anayajua matendo yetu. Tulia. Jamani, amena. Jamani, amena. Jamani, amena. Jamani, haleluya. Kaa tu chini kwanza, tutakwenda. Anayajua matendo yangu. Sema matendo yangu. Matendo yangu. Matendo yetu yote hatuwezi kumficha Bwana, anayajua matendo unayotenda mchana, matendo unayotenda usiku.
Bwana Yesu sana. Matendo yaliyoko katika nuru anayajua, matendo yaliyoko gizani anaya. Niseme kidogo. Siku moja waliamua kutenda matendo Kaini na Habili. Wangapi wanajua? Tushasoma habari zake. Kaini na nini? Na Habili. Kaini na Habili wanakwenda mbele za Bwana, kila mtu na sadaka yake. Haleluya. Kila mtu na sadaka yake. Baadaye anaona Kaini, anaona Abeli amebarikiwa, Abeli anainuliwa, Abeli anaendelea mbele. Matokeo yake Kaini akajaa uchungu, akajaa maumivu, akajaa hasira, akaanza kukasirika. Kwa nini Abeli anabarikiwa? Kwa nini sadaka ya Abeli inapata kibali? Akakasirika, akamchukua kaka yake, ndugu yake mdogo wake, akamchukua akamwambia twende uwandani. Haleluya. Kabla hajafanya maamuzi hayo, Mungu anatokea anasema naye. Haleluya. Jamani, haleluya. Akamuuliza, unafanya vizuri kukasirika? Kwa nini unakasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Anamuuliza kwa sababu anajua matendo yake, anajua hali yake, anajua alilowaza. Kama tulivyosema ya kwamba Daudi anasema umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwa hiyo kwenye ile wazo la Kaini Mungu alijua, akamfuata huko kwenye ile wazo. Kwa nini unawaza haya? Kwa nini unawaza hili? Ukitenda vema hautapata kibali. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akasema usipotenda vema dhambi ipo inakuotea ya kupasa uishinde. Nami nasema shinda lile wazo baya lililoko ndani ya moyo wako, shinda lile wazo baya lililoko ndani ya fikira zako, shinda lile wazo baya la kutaka dogodogo, la kutaka wanawake, la kutaka kutofanya vizuri. Anasema ukitenda vema utapata kibali mbele za Bwana. Anasema usipotenda vema dhambi ipo inakuotea na inakutamani, yapasa ushinde. Nami nasema shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya moyoni, shinda dhambi ya mawazo mabaya, shinda dhambi ya mawazo mabaya, shinda dhambi ya mawazo mabaya, maana unajulikana na Bwana. Shinda dhambi ya kukata tamaa, shinda dhambi ya kukata tamaa. Usikate tamaa, usiache. Kuna wengine wanataka kuahirisha lile tendo jema unalotaka kulifanya. Ushinde hayo mawazo, sio ya Mungu. Haleluya jamani, haleluya. Kaini akakataa, alimgomea Mungu. Sema alimgomea aliyesema naye. Kwa hiyo kuna watu wagomaji wanagoma kimya kimya, wanajikuta tu wanasema ndio amen, lakini washangae wawekee hawaji, wamegoma. Mwambie usiwe kama Kaini, wanagoma kimya kimya, lakini sio wewe. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ukitenda vema kibali cha Mungu kipo. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Ukitenda vema kibali cha Mungu. Mungu anajua matendo uliyo nayo, Mungu anajua hali uliyo nayo, Mungu anajua vile unalowaza katika jina la Yesu. Jambo la pili, soma tena.
Na taabu yako.
Na anasema najua matendo yako, lakini naijua taabu yako. Sema taabu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi kwa kuwa anaijua taabu yako, anaijua taabu yako. Nami nasema mchana huu leo au asubuhi ya leo ya kwamba taabu unayotabika, taabu unayotabika kwenye maombi, taabu unayotabika kwenye maisha, taabu unayotabika ya kiuchumi, taabu unayotabika ya kiafya, anaijua taabu yako. Hawezi kukuacha, hawezi kusahau, maana anaijua taabu uliyo nayo katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu anaijua taabu yako, anaijua taabu yako. Aliona taabu ya Waefeso. Waefeso walitaabika. Ukisoma kitabu cha Waefeso ndio utajua ya kwamba jinsi walivyoweza kumtumikia Bwana, jinsi walivyoweza kushinda changamoto, waliinuka maadui wengine waliwapinga, lakini wale walisimama imara katika imani. Mungu alijua taabu yao. Ndio maana Mungu anamtuma Yohana, anamwambia nenda kamwambie malaika wa Efeso, anajua taabu yake, anajua taabu yake, anajua taabu yake. Lakini jambo lingine anasema jambo la tatu, anajua Wako. Usichoke kuvumilia. Yawezekana umevumilia siku ya kwanza, una mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mungu anaijua. Mpigie Bwana Yesu makofi, kwa sababu anajua unayopitia, anajua changamoto uliyo nayo. Usikate tamaa, usife moyo ukasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Nasema Mungu anakujua, anajua magumu uliyo nayo, na maana yake baada ya kukujua anasema baada ya subira yako atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe, atakuja. Mwambie jirani yako atakuja, atakuja, atakuja tu, atakuja Mungu kwenye maisha yako, atakuja mama yangu, atakuja mwenyewe, kwa sababu anakujua vema. Imani ni kung'ang'ana na kusubiri Bwana na kusonga mbele. Yeye atatokea kwenye magumu, yanatokea tunamsubiri, lakini tunakaza mwendo, tunaendelea mbele. Haleluya jamani, haleluya. Mungu hashindwi, vyote sisi ni viumbe vyake na anafanya kama atakavyo. Anajua maskini wako, anajua shida yako, anajua maumivu yako ya moyoni, anajua unayoteseka, anajua. Mungu atafanya. Mungu atafanya Elisa. Mungu atafanya. Mungu atafanya. Hajawahi kushindwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nasema najua taabu yako na umaskini wako na shida yako. Kuna watu wanateseka na huzuni, mimi jamani sina mume. Itakuwaje? Angalia kulivyo uzuri wanaume zao. Wengine kuna mwanamke wakajumba pale na mama wanakuja wenyewe nafuata. Mimi Mungu atanikumbuka lini? Acha kulia. Mungu anajua. Haleluya. Haleluya. Nasema mimi sina kazi, sina. Jamani mimi angalia tu uchumi kaa vibaya. Itakuwa ninakwambia endelea mbele. Mungu anajua kwa umepanga. Mungu anajua na mzigo. Yeye atafanya kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hilo? Wangapi wanaamini? Taabika kwa ajili ya Kristo Yesu una faida kubwa. Haleluya. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Jambo lingine, sema jambo lingine. Sasa nisikilize. Huo mstari unaonyesha mambo ambayo yalikuwa yanapitia kanisa la Efeso. Walikuwa wanapitia kwenye taabu, ndio maana waitwa najua uvumilivu wako. Walikuwa wanapitia kwenye shida, Mungu anasema alikuwa anazijua. Na wewe unapita shida yoyote, usikate tamaa. Mungu anazijua. Anajua unapovumilia. Anajua unapopata shida. Anajua changamoto ulizonazo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa lakini jambo la nne, jambo la nne, pamoja na kujua mambo yote hayo, alikuwa ana neno kwake. Sema ana neno. Hili neno huenda lilikuwa linachelewesha baraka za Waefeso. Jamani neno. Hili neno lilikuwa huenda lilikuwa linawachelewesha. Mungu anajua kila kitu, lakini akiangalia upande mmoja anasema nina neno kwako, nina neno kwako. Pamoja na kuja kwamba najua hayo mazuri, pamoja na kwamba najua uvumilivu, kwamba najua hiyo taabu, najua hiyo dhiki, lakini nina neno. Nami mchana wa leo nasema sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Neno la Waefeso ambalo Mungu Yohana alimtuma, Mungu alimtuma Yohana akawaambia Waefeso, ni neno moja tu ya kwamba ni kuhusiana na upendo, upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Sasa Mungu anazungumza, anasema najua taabu yako, najua umaskini wako, najua huzuni zako, najua, lakini pia najua ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza, umeuacha upendo wa kwanza, umeuacha upendo wa kwanza. Nami nasema mchana wa leo, angalia upendo wako wa kwanza, upendo wako wa kwanza. Una Mungu anajua upendo ulio nao, upendo ulio nao wa kwanza, jinsi ulipookoka, upendo ulipoanza kuokoka, upendo ulipokuwa unampenda Mungu. Leo hii jichunguze ndani ya moyo wako, Ukoje? Haleluya, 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 haleluya! Upendo wa kwanza, upendo wa kujitoa, upendo wa kwanza, upendo wa ibada, upendo wa maombi, upendo wa kwanza, upendo wa kuja kanisani unakimbia, upendo wa kwanza. Leo ukoje? Haleluya jamani, haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza kwa makini. Naona nataka kuna mahali nataka kupelekwa, lakini jizuia kidogo nikufikisha mahali ili kunielewa vizuri. Nataka nisihubiri tu, nataka nifundishe kitu. Sikiliza, upendo ni nini? Upendo ni kitu gani? Upendo ni ile hali inayotoka ndani ya moyo wa mtu, inayomsukuma mtu kutenda, kumtendea mtu ama kumtendea Mungu mema, kumfanyia mtu ama kumfanyia Mungu mambo mema. Mambo mema ni ile hali inayomsukuma mtu ndani, ni ile hali ya ndani ya moyo inamsukuma mtu kwamba huyo mtu anasukuma kutenda mema, anasukuma kufanya mambo mazuri, anasukuma, kuna msukumo wa ndani amtendee mema, na kama ni Mungu anamsukuma, ana usukumo, anasukuma kutenda mema kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya Kristo Yesu. Hebu angalia msukumo wako wa ndani unakusukuma kumfanyia nini Yesu? Unasukuma kufanya nini kwa ajili ya Kristo Yesu? Upendo wa kwanza, ile hali ya msukumo, msukumo wa ndani inayosukuma utende mema, lakini na kusukuma kumtakia mwingine heri. Maana kumtakia mwingine heri, kama ni mtu unamtakia heri, kama ni mwenyekiti unamtakia heri, kama ni mzee wa kanisa unamtakia heri, kama ni mchungaji unamtakia heri. Haleluya! Ndivyo maana hata Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, maana hao watamuona Mungu. Unasukuma na upendo. Siwezi kumtakia heri mwingine kama sina upendo naye, kama sisukumi na upendo, kama sisukumi na upendo. Na upendo huo unasukuma ndani, hata kumtakia heri, hata najitoa kwake, hata natoa vitu kwa ajili yake, kwa sababu namtakia heri, namtakia heri. Huo ndio ulikuwa nao wa kwanza. Huo ndio unapookoka tunakuwa nao, tunatakiana heri, tunatakia mema, tunamwambia Baba ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana, nimefurahi kukuona, gauni lako hili limependeza, wewe umependeza, umevaa magauni haya siku nyingi, lakini na leo ni kali kweli kweli. Ninakutakia heri, ninakubariki, ninakuombea neema. Nisipokuona sisikii vizuri, ninakupigia simu, Baba Toni uko wapi? Uko wapi Baba Toni? Leo elekea kuona. Unasukuma na upendo, unasukuma na upendo. Ninakuombea, napopiga magoti nasema mkumbuke Baba Toni, mkumbuke Bwana, kumbuka shida yake, kumbuka kazi yake, kumbuka maisha yake. Nasukuma na upendo ulioko ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku nyingine napenda kwa Matoni, hata kama sina kitu, lakini na chochote ninacho, ninajitahidi, nasukuma na upendo hata kufanya kitu. Jamani, haleluya. Kanisa lazima kanisa liwe na upendo, lijaliane na kwenda kwa Elisa. Habari yako Elisa, sijakuona siku mbili tatu, kumbe ulikuwa unaumwa, unachukua kwenye pochi, unaangalia, hata kama una kitu kile ulicho nacho inasukuma kukutoa, lakini angalia maneno unasubiri kwa hamu, hata kama ni kidogo, ingine baki na wang'ombe, lakini hii ni nauli itakuleta kwenye mazoezi siku ya Jumamosi. Niseme nisiseme, huyu dada anapenda kuimba, lakini anakosa nauli ya kutoka Mbweni kuja kwenye mazoezi, lakini ule upendo unasapoti ile huduma aliyokuwa nayo, aje kwenye mazoezi Jumapili, aje kwenye mazoezi Jumamosi, kwa sababu kuna upendo, unaona huduma ya Elisa ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema upendo wa kwanza, upendo wa Ndoa, upendo wa kwanza umepotea. Umepotea kwenye ndoa. Watu wanaoana wanakaa mwezi huu, baada hapo upendo wote hata kwa ndoa haupo. Mnakuja tu ndani naona kama nyama hivi. Chakula kile pale. Sio huyu jamani, sio nimekaa. Huyu ana upendo wa kwanza, hajawahi kuua. Hajawahi kuua. Na maibu yako akuponya. Unajua mimi napenda kuhubiri katika kwa mifano. Hata Yesu alihubiri kwa mifano. Jamani amena. Jamani amina. Jamani amina. Paulo anaelezea upendo. Paulo anasema ndani kama mkikusanyika, salimianeni watu wote kwa busu takatifu. Lakini leo usimbusu mtu. Subutu. Busu anapokupiga na picha. Mchungaji abusu washirika kanisa. Haleluya. Ndio maana nawaambia ninyi wakina kaka na msitembee huyu. Unatembea tu namna hii. Mshika mkono hapa mchungaji. Fulani atembea na dada fulani. Wakati mwingine naenda kushuhudia watu na kushuhudia, tunasema hivi, ukienda kushuhudia nendeni haisa wanawake wawili mwanaume mmoja, au wanaume wawili mti huyu mmoja. Kiongozi tunatembelea kaka, zimepigwa kwenye WhatsApp, zimerushwa kanisa la GMC la haribika. Unaona sifa hiyo? Mbaya, sema mbaya. Ulimwengu leo umebadilika, lazima tuwe na hekima na busara. Haleluya! Tuelewe jinsi ya kumtumikia Mungu inavyotakiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Maarifa yaongezeke, lakini katika haki na kweli, sio katika dunia. Dunia ikienda hivi, lazima tunakuwa wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Na ikatokea mmechumbiana hapo, nakwambia sasa ni si wachumba. Wanajua wachumba, unajua wachumba duniani, unajua wachumba huko. Sikiliza, hata kama mmechumbiana kuna kanuni, kuna utaratibu wa kuongea na wa kupigana simu. Haleluya. Huyu tunatunza upendo wa kwanza wa Yesu Kristo. Namna gani njia itakuwa? Njia zetu zifanane na mataifa, zifanane na dunia, kwa sababu tumeokoka. Tumaini letu si kukaa duniani, tumaini letu ni kumuona Yesu. Tunapokuwa duniani tujitunze, maana sisi ni mwili wa Kristo. Haleluya. Anasema mjue ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hilo hekalu, Mungu atamharibu huyu mtu huyu. Mungu ana hasira na kanisa. Mungu ana wivu na watu wa Mungu. Anasema atakayeliharibu hekalu langu, mwili wako ni hekalu la Kristo Yesu. Ukiliharibu atakuharibu wewe, maana roho yako haitapona. Haleluya. Jamani, haleluya. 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 Lengo letu sio kuishi duniani. Lengo letu baada ya maisha haya tumuone Kristo. Saa ni mbaya. Ufunuo inaandika, myaonapo hayo changamkeni, maana ufunuo inapohubiriwa ni saa mbaya. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Anahitaji kanisa safi lililooshwa, lililotakaswa, ambalo lichangamana na ulimwengu na dunia hii. Hello, hello, I tell you now. Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza. Ni upendo uliojaa msamaha. Sema umejaa msamaha na kujitoa. Aina za upendo. Aina za upendo. Kuna upendo unaitwa upendo wa kirafiki. Unaitwa fileo. Sema fileo. Huu alikuwa nao Daudi na Yonathani. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kasome nyumbani. Daudi na rafiki yake Yonathani walishikamana katika upendo wa fileo. Kuna upendo unaitwa wa kifamilia. Sema wa kifamilia. Sema upendo wa kifamilia. Unaitwa storge. Huu ni upendo wa familia, baba, mama kupenda watoto wako. Jamani, amina. Kusamini watoto wako, somesha watoto wako, fundisha watoto wako. Na huu upendo, sikiliza nikwambie, sikiliza, siku hizi leo tuna kizazi kigumu. Kuna maadili wewe mzazi ulilelewa nayo. Sawa jamani? Yaani kila mtu ana saikolojia ya kupokea mambo.
Ulipokea mambo gani yako mambo ya kimsingi? Tumepokea mambo ya Biblia ambayo ni safi. Tumepokea mambo ya maadili ya kijamii, sawa jamani, ya kawaida kabisa kulingana na mazingira yako. Mambo mema tumefundishwa. Jamani, nilifundishwa nyumbani tuliona wazee, binti hawezi kukuletea maji, yeye anakuletea maji ameshika kiuno, hata kama hujaandikwa kwenye Biblia ni sahihi. Wewe ukiangalia mazingira ni sahihi. Analeta maji, binti kashika kiuno namna hii, yatapigwa mateke hayo maji yako wewe, hautarudi tena nyumbani, hautalala. Jamani, amen. Na kijana hawezi kupokea kumletea baba maji ameshika mkono mmoja, hata kama yeye atakiwa kupiga magoti, lakini kama ni binti anatakiwa kupiga magoti na maji hivi. Haleluya! Kwani maadili ni mabaya? Si mazuri tu, lakini siku Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Una maadili gani wewe? Lakini kijana anapeleka maji, anaenda kwa mikono miwili, na anakuletea baba, anakuletea mama, anakuletea, haijalishi sio baba yake wa kumzaa, mtu yoyote ambaye anaweza kuwa baba nyumbani kwenye maisha yake anapeleka kwa heshima. Leo hii salamu ukipita salamu na unaporudi nyumbani, unatoka kazini, unatoka shule, kaa pale baba alipo, kaa weka kiti. Bwana za kwanza, Bwana asifiwe. Ndio salamu yetu ya imani ya Kikristo. Tukiokoka salamu yetu, Bwana Yesu asifiwe baba, Bwana Yesu asifiwe mama. Halafu tunapata salamu zingine kwamba umeshindaje, unaendeleaje, halafu unaeleza mazuri toka ulikuwaje, umekutana nini, changamoto yako ni nini, kitu gani kimetokea, unaeleza nimefika pale, kaka mmoja kanisimamisha, kaniambia ananipenda. Leo hii mnaongeaga nini? Unaongea na mama yako, kijana fulani, baba ameniambia hivi ananipenda, atanioa. Siku hizi vitoto havisikii chochote kwa wazazi, ndio maana wanaharibu, wanashindwa kujengwa. Kupenda mabinti utaambiwa tu, lakini wewe akili yako kama unamjua Yesu unajilinda. Haleluya, amen. Jamani, amina, amina. Lakini unajichumbiana kwenye simu hovyo hovyo, vurugu vurugu, lakini sio wewe. Haleluya, haleluya. Huo ndio upendo wa Yesu Kristo. Upendo, mpigie mshangilie Bwana Yesu. Pokea na wewe upendo la Yesu Kristo. Haleluya. Pendo la Kristo linatubidisha, linatubidisha. Maadili yanakwenda sambamba maisha yetu ya nyumbani. Mungu akubariki mama. Pendo la Kristo Bwana kujaza kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Usihubiri kwa hela hela. Mungu amegusa mwenyewe kutoa sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kwa hiyo kuna upendo wa kifamilia, wa utii, unyenyekevu, wa heshima. Warumi 12 mstari wa 10, tutasoma nyumbani. Warumi 12 mstari wa 10. Sasa nataka nimalize. Efeso 5 mstari wa no, huko ni mwingine. Kuna upendo unaitwa wa kindoa. Sema kindoa. Sema wa kindoa. Na hivyo nasema wanandoa wote katika jina la Yesu Kristo tudumu katika upendo huo. Sitaki kusoma haya maandiko maana hapa ni hadharani sana. Kasome nyumbani. Mithali sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19. Huu upendo wa kindoa wa wanandoa, wewe kama bado subiri. Jamani, amena. Subiri. Huu upendo wa wanandoa huko unaitwa eros. Sema eros. Na kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 inazungumza wajibu wa mwanaume na wajibu wa mwanamke katika upendo. Mwanamume ampende mke wake. Pende mke wako sana. Unajua hata kujibaraguza wanaume wewe. Sikiliza. Sisi tuko kwenye kifungo. Sema kifungo. Yaani hata kujibaraguza ni kifo tu. Jamani, amen. Unaweza kujibaraguza, unaita ameniuzi sana. Ameniwekea chumvi kwenye chai, utajipata. Hela yangu ya matumizi zitoka. Hata kujibaraguza ni wa kwako tu. Tafuta tu amani.
Jamani, amina. Tafuta tu Unajua iko hivi. Kuna mambo mimi yananitesa. Mimi na ndoa sasa hivi mwaka wa 20 ngapi sijui. Nimekula kula ila mwaka jumba amezidi. Kwa hiyo nikiona magumu nakwenda kujifunza kwake. Hakuna kufaulu kwenye ndoa, kila tunajifunza. Jamani, amina. Tutaongeza siku nyingine. Lakini kuna upendo, sema upendo. Upendo ambao Mungu anautaka unaitwa upendo wa agape. Sema upendo wa agape. Upendo nini? Wa agape. Upendo wa agape ukoje? Ni upendo usio na masharti. Sema usio na masharti. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Huu ni upendo usio na masharti, ni upendo wa kujitoa mzima mzima kwa Yesu. Amen. Amen. Bila kujibakisha, bila kujihurumia. Haleluya. Unajitoa mzima mzima kwa Yesu Kristo, kama Yesu alivyojitoa. Anasema alijitoa mzima mzima akashuka duniani. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na ya kuona kule kushika kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali aliacha kuwa sawa na Mungu, akavaa vazi la binadamu, akawa na sura ya mwanadamu, akavaa vazi la utumwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa Yesu tunaweka ubosi pembeni. Kwa Yesu tunaweka mambo yote pembeni. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Najua hapa kanisani tuna wakubwa katika ofisi zao, ni waheshimiwa. Ukitaja sifa zao hapa utatetemeka kupiga magoti. Lakini walinyenyekea kwa Yesu. Kama wamekuwa kama si kitu, wameshuka kwa Yesu kwa sababu wamejitoa, umekubali kupondeka. Jamani, haleluya. Huo ni unyenyekevu wa hali ya juu. Na mimi nasema pokea baraka za Bwana kwa kujitoa kwako na kwa unyenyekevu wako. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Soma haraka haraka. Na Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10 hadi wa 10. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Soma.
Biblia inasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe
Ndio. Lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa patanisho.
Hili ndio pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanae kuwa upatanisho. Mpige Yesu makofi. Hili ndio pendo la Yesu Kristo, la Mungu wetu kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanae. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni kwamba ni pendo ambalo linaonyesha kutoa, linaonyesha kuachilia, linaonyesha kupeleka. Yohana 14:15 anasemaje? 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 Soma hapo haraka. Yohana 14:15. Mtazishika amri zangu. Yohana 14:15. Sio hiyo? Soma.
Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Soma na 16.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine
Inatosha. Ni huo wa 15 peke yake. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo Yesu alimpenda baba yake, akakubali kuja, akakubali kujitoa. Nasi anatupa agizo, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nasema shika maagizo ya Bwana, shika amri za Bwana, shika utembee kwenye pendo la Bwana. Tunalionyesha pendo la Bwana kwa Kushika maagizo yake. Sema amina. Pendo, pendo, upendo wa agape ni upendo aina gani? Ni upendo uliojaa bidii ya ibada. Sema bidii ya ibada. Bidii ya nini? Ya ibada. Kuna watu wavivu lakini wanasema nampenda Yesu, ibadani hawaji, Jumatano hawaji. Nguvu kubwa ya Yesu Kristo inabaki kwenye maneno tu, lakini kwenye matendo yao ya ibada imekufa. Nasema rudisha pendo lako kwa ibada, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe ofisini, rudisha ibada. Na ndani ya ibada, ndani ya ibada kuna maombi, ndani ya ibada kuna sifa, ndani ya ibada kuna kupata uwepo wa Bwana, kuna kumuinua Mungu kuanzia nyumbani. Tumuinue Bwana, tumwabudu Bwana, tutembee na Bwana. Haleluya! Sema ibada. Ibada. Nisikilize, nisikilize. Kuna watu wanakuja ibadani kama wanakwenda jela. Yaani unafikiri wamehukumiwa kwenda jela. Yaani unakuja kutoka nyumbani kanuna, akikaa hapa kanuna, yuko kama kafungwa, yuko kwenye pingu anasubiri kwenda jela. Hapana, tunataka tufurahie ibada, tumshangilie Bwana, tumuinue Bwana. Tukija hapa tuseme haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, tunaimba mbele za Bwana. Sasa mama fulani leo hayupo, ndio maana kigelegele kipo. Yaani wewe una kigelegele hatuna. Yaani wanawake wote mna vigelegele. Watu wote tuna makofi. Wanaume wote tuna filimbi, virusi. Jamani, haleluya! Usikae kama toi. Kaa vizuri mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya, tunaimba mbele za Bwana. Oh, haleluya, tunaimba mbele za Bwana. Yaani tunapiga hivyo, tuko ibada. Tunamsifu nani hapa? Hamsifu mchungaji. Hautaka kwa ajili ya mzee wala kwa ajili ala kuonekana upate mchumba au upate mke hapa. Tuko mbele za Bwana, sisi tunapungua, bali yeye ainuliwe. Haleluya. Haleluya, tunaimba mbele za Bwana. Haleluya, tunasifu mbele za Bwana. Tunaimba, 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 tunaimba. Haleluya! Makofi na shangwe na vigelegele kwa Bwana. Kaa kidogo, kaa kidogo. Haleluya! Upendo, sema upendo wa agape. Upendo wa agape. Unaacha mambo yake, sema mambo yake. Mwambie nako, acha mambo yako Bwana. Acha mambo yako Bwana. Acha kuthamini mambo yako. Thamini mambo ya Yesu. Haleluya! Acha mambo yako wewe. Tangulize Yesu kwanza. Jamani, nanena upendo wa agape, sema upendo wa agape. Unaacha mambo yake. Upendo wa agape. Una sifa, sema una sifa alizozinena Paulo. Sema alizozinena Paulo. Alizozinena Paulo. Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4, mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza. Soma haraka haraka. Soma haraka haraka. Sema upendo wa agape.
Biblia inasema upendo huvumilia.
Ndio. Sema upendo huvumilia. Sema upendo wa agape huvumilia yote. Soma haraka haraka.
Upendo huvumilia.
Sema upendo huvumilia.
Hufadhili.
Soma haraka usiuzi. Upendo, anza tena.
Upendo huvumilia.
Upendo huvumilia.
Hufadhili.
Upendo hufadhili.
Upendo
Sema hauhusudu.
hautakabali.
Hautakabali.
Upendo haujivuni.
Haujivuni. Endelea. Nisikilize, haya nayataja tu, sina muda wa kuyahubiri hayo, lakini nenda kahubiri nyumbani, nenda kayasome nyumbani, nenda kayafafanue nyumbani, uone upendo wa agape unakuwaje. Haleluya!
Upendo huvumilia, sema huvumilia. Upendo hufadhili, sema hufadhili. Endelea, endelea.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu, upendo wa agape. Haleluya. Je, una adabu wewe? Hebu tulize jirani yako, je, adabu ipo? Adabu ipo? Jamani, haleluya, endelea.
Hautafuti mambo yake.
Hautafuti mambo yake. Haleluya. Unatafuta mambo ya nani wewe? Tafuta mambo ya Yesu. Tafuta mambo ya Yesu, Hauoni uchungu.
Hauoni uchungu.
Jamani, haleluya. Sema upendo wa agape. Hauoni uchungu.
Hauhesabu mabaya.
Hauhesabu mabaya. Kila siku mchungaji kanifanyia 1 2 3. Pole sana. Nasema pokea pendo la Yesu Kristo. Hauhesabu mabaya. Haleluya. Hauoni uchungu,
Haufurahii udhalimu,
Haufurahii udhalimu. Haleluya. Usiwe dhalimu. Wengine waongo, wadhalimu. Sio vizuri, wanadanganya. Wengine mchungaji nitakuja Jumapili sikosi. Nitakuja sasa hivi yuko wapi? Hayupo. Lakini hapa Jumapili nipo kanisani. Nimepotea sana lakini Jumapili nitakuwepo. Hapa hata simuoni. Uongo tu. Unajua kudanganya Mungu. Haleluya. Usiwe muongo. Amina. Amen. Usiwe muongo. Wewe unapenda pendo la Kristo sasa unakuwa muongo. Sio vizuri. Endelea,
bali hufurahi pamoja na kweli.
Ufurahi pamoja na nini? Na kweli. Unapokuja kanisani sio kweli hiyo, si kweli? Kwani nune nune? Ukitoka hapo usisalimie yule yule. Ni kwangu rafiki yangu ni Elisa tu. Yaani kwangu ni Elisa. Wale kwa kuna kaka ni ndio mfano. Siku nyingine atakaa mwingine. Sasa ukitoka kusalimiana hapo, wewe kwako ni msalimia Elisa, hapana. Ufurahia watu wote. Pendo la Kristo unasalimia na wale ambao hawajai kusalimiana. Haleluya. Jamani, kwa salimia tunatoa ibada, tunaweka mstari. Kila mtu sasa yule ambaye uko mara naye tunaona na tumuone anapigaje chini. Lazima hata ndugu yako msalimie. Amina. Jamani, haleluya. Ndio kuhubiri upendo la Kristo Yesu. Amen. Sasa kanisa yetu na upendo. Tujaliane. Tusalimiane. Hivi mimi hapa nikitoka kuingia mtu ajali, eti mpaka mchungaji anajua atamtafuta atampigia simu. Yaani wewe huna hata mtu. Hapana, huo sio upendo wa Kristo. Jua shida za mtu, tembelee, muombee. Amena. Endelea ufanye heri.
Huvumilia
Huvumilia yote, sema huvumilia yote. Nasema vumilia katika pendo la Yesu, Huamini yote, sema huamini yote.
huamini Hutumaini yote,
Hutumaini yote.
Hustahimili yote.
Hustahimili yote.
Upendo haupungui neno wakati wowote, Bali ukiwapo utabatilika, Ikiwapo lugha zitakoma, Yakiwapo maarifa yatabatilika.
Haupungui wakati wowote. Ukiwapo unabii utabatilika. Ikiwapo lugha zitakoma. Yakiwapo maarifa yatabatilika.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu, na tunafanya unabii kwa sehemu.
Ndio. Tunafahamu kwa sehemu. Inatosha. Mstari wa 15 anasema basi inadumu mambo matatu. Sema mambo matatu. Anasema inadumu imani, tumaini na alafu lililo kuu, lililo kuu, lililo kuu, pendaneni. Jamani, amina. Dumu katika pendo la Yesu. Jitoe kwa Bwana. Pende Yesu kuliko chochote. Sina muda, ziko faida za upendo. Muda huo unitoshi. Jamani, amina. Jamani, amina. Kasome Mithali 8 mstari wa 17. Anasema faida moja ya upendo. Anasema utapendwa na Mungu. Utapendwa? Anasema nawapenda wale wanipendao. Na wale nitafutao kwa bidii watafanya nini? Kwa hiyo ukimtafuta Mungu ataonekana kwako. Jamani, haleluya. Huyu wangapi anapenda kupendwa na Mungu hapa? Dumisha pendo la Yesu.